Fiona Chilunda, mimi ni mshauri mwandamizi katika masuala ya management ya dawa. Nafanya kazi kwenye mradi wa HPSS au Tuimarishe Afya. Sisi ni wadau ambao tunafanya kazi na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika afua mbalimbali. Kwa siku mbili tumekuwa hapa kwa ajili ya kuwajengea uwezo makampuni binafsi ya ambao wanatoa huduma za bidhaa za afya baada ya kuwa wamepata tenda kupitia mfumo mshitiri katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Mafunzo yalilenga kuwaelewesha nyenzo mbalimbali za kutumia, lakini haswa kikubwa imelenga katika kuwawezesha waweze kutumia mfumo ambao Ofisi ya Rais TAMISEMI wameutengeneza kwa ajili ya kuagiza na kusupply hizo bidhaa za afya kwenye vituo. Huo mfumo ni mfumo ambao unatumika nchi nzima. Kwa maana hiyo sasa, kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kufanya hivyo ni kitu cha kipekee sana kuhakikisha kwamba makampuni binafsi yanatumia mfumo wa serikali, na ndio maana nzima ile ya uhusiano kati ya serikali na sekta binafsi unapoleta maana nzuri. Kwa huu mfumo mshitiri unavyofanya kazi ni kwamba haya makampuni binafsi yatapeleka bidhaa za afya kwenye vituo vya kutolea huduma pale tu ambapo MSD watathibitisha kushindwa kupeleka hizo huduma kule kwenye vituo vya kutolea huduma. Kwa maana hiyo hakuwezi kuwa na mgongano wa kimaslahi, isipokuwa mfumo unasaidia kwenye kuhakikisha upatikanaji wa dawa wakati wote kwenye vituo vya kutolea huduma.
Ama kwa majina naitwa Hussein Idrisa Mzirai, natokea kampuni ya Vasco Pharmaceutical Company Limited inayopatikana Arusha. Tumekuja hapa ni kama tumealikwa kama washitiri wa mikoa tofauti tofauti. Tumekuja kujifunza teknolojia mpya jinsi ya kuwahudumia wazabuni katika stage tofauti tofauti, na hii teknolojia ni katika kupokea muda wa kupokea oda pamoja na kuhakikisha oda inafika sehemu husika kwa kufuata utaratibu ulikuwa mzuri na misingi mizuri ambayo imeandaliwa. Tunashukuru sana kwa kutuletea teknolojia hii, maana naamini dhidi ya teknolojia hii itasaidia wananchi kupata huduma tena kwa muda sahihi pindi tu pale labda MSD watapokuwa labda wamefikia sehemu fulani na mshtiri anahitajika kusupply kwa kipindi kile, basi naamini kutokana na effort na mfumo huu basi watapata huduma kwa wakati na kuweza kupata matibabu kwa muda unaotakiwa.
Naitwa Linda Barnabas, mimi ni mshiriki wa mafunzo haya kutoka kampuni ya Nebula Pharmaceuticals ambayo inajikita katika kusambaza dawa na vifaa tiba. Mafunzo haya yametusaidia sisi washitiri ama prime vendors kwamba tumeweza kuboresha mfumo wetu, tunakwenda kuboresha mfumo wetu kwenda kuwasaidia MSD katika kusambaza dawa na vifaa tiba na kadhalika. Mafunzo haya pia yatasaidia kwamba wananchi wetu wataweza kunufaika kupata huduma kwa haraka pale ambapo MSD watakuwa wamekwama. Endapo mshitiri ataingia katikati, ataweza kuwasaidia wananchi wapate huduma kwa haraka zaidi. Na pia kukua kwa teknolojia kutasaidia kuboresha zaidi taarifa zitakuwepo teknolojia zaidi, kwa sababu sasa hivi tunavyojua teknolojia imekuwa hivyo, washitiri watakuwa wanaweza kuupdate taarifa zao kupitia system.